Habari, karibuni darasani. Leo tutawafunza jinsi gani ya kushonea weaving yenye mawimbi. Jambo la kwanza, utasuka nywele ya mikono kama hii unaiona. Baada hapo itakuwa hivi, kisha utaanza kushonea nywele yako. Ushoneaji ni wa kawaida tu kama huu ambao nitakuelekeza. Baada ya kushona kichwa chote, sasa nitakuja kuelekeza upande wa mbele hapa jinsi ya kuweka WAY ambayo itakaa vizuri. Utashona tu. Unaposhona nywele yako hakikisha unaiunganisha na weaving yako upande wa mbele, usiweke mauzi manene sana ambayo hayatakuwa na muonekano mzuri. Yes. Pembeni ni wanafunzi wetu wakiwa wanashuhudia darasa la live kabisa jinsi ambavyo tunasuka weaving yetu, jinsi ya kuishonea weaving. Weaving hii ina mawimbi, ni nywele ambayo ni fupi lakini ina mawimbi yake. Yes. Chomeka sindano kisha unafunga. Hivyo hivyo tumefanya kichwa kizima. Utazungushia nywele yako kichwa kizima, kisha nitakuonyesha ile step ambayo inafuata. Lakini yote tisa, weaving ni WAY jamani. Ukiwa na WAY nzuri, hata weaving yako itakuwa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo utazingatia katika utengenezaji wa WAY. Tunaendelea kusuka nywele yetu. Baada ya kuisuka, utatengeneza WAY yako kama hii ambayo unaiona. Utachukua nywele yako upande wa kulia na kushoto, utaiunganisha katikati, kisha utatengenezea pembeni. Baada hapo utakuja kushona kama hivi ambavyo unaona. Utashona ili kuziba hapo kuwa na muonekano ambao ni mzuri. Yaani unachukua weaving kipande kidogo na kipande kingine unakiunganisha katikati kwa uzi mwembamba, kisha unakuja kushikizia katika kichwa chako sasa ile sehemu ambayo uliacha kwa ajili ya kuweka WAY. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza live, sisi tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Unaposhona nywele hakikisha unakuwa makini, usije ukamchoma mteja wako. Tunaendelea kusuka. Kwa baada ya kusikiza hapo, WAY yako itakuwa imekamilika. Kama ambavyo unaona hapo WAY, nywele imekaa vizuri, haionekani vibaya. Baada hapo utachana nywele ya mteja wako vizuri ili ipate kuwa na muonekano ambao ni mzuri. Kikubwa ni WAY iwe na muonekano ambao ni mzuri kabisa. Kwa baada hapo sasa tutakwenda kuichana nywele yetu au kuinyoosha vizuri. Unaweza kuinyoosha sasa kwa kutumia blow dryer au kutumia pasi na nywele yako ikakaa straight vizuri kabisa. Bye bye.